Nilikwambiaje? Mume wangu nilikwambiaje? Mbona hutaki kunisikia wewe? Yaani kunisikiliza hutaki kabisa? Nimekwambia pikipiki yako sitaki upakie visichana. Sawa? Nataka upakie wanaume wenzio ama kama ni vibibi vikongwe, lakini sio wasichana.
Sasa mke wangu, eh? Abiria wengi sasa hivi ni wanawake. Yaani abiria wengi sasa hivi ni wanawake. Alafu wewe unataka nianze kuchagua abiria, nitapata hela kweli? Kwa staili hiyo nitapata hela kweli? Ah, huo sio mpango mimi nakwambia.
Hivi unanielewa? Nimekwambia hivi, sitaki upakie msichana. Mtu anakaa hivi. Eh? Yaani mtu anabinuka kwenye pikipiki. Eh? Yaani mimi unaniacha hapa nyumbani napigwa na baridi saa 11. Wewe unakwenda kupakia vijike vyako mtaani, si ndio? Sasa nisikilize. Nimeshakwambia. Sitaki upakie wasichana, nataka nieleweke. Nimemaliza yani, mambo mengine mimi sitaki.
Lakini kumbuka mke wangu, abiria wengi ni wanawake. Sijui umenielewa? Sasa huo mpango wa kusema kuchagua chagua abiria, siku nikirudi hapa mikono mitupu sitaki lawama. Mimi ndo nakwambia. Sitaki lawama siku nikirudi mikono mitupu. Alafu kingine, mtu abiria kalipa hela yake, alafu nimpangie mkao eti kaa hivi. Wewe ungekubali?
Yaani hicho kitu sitaki kukisikia hata kidogo, na usinipandishe wazimu wangu. Ninachokitaka mimi hapa nyumbani pesa irudi, na huko mtaani kwako kukukumbatiwa marufuku. Hivi hao wasichana wanajua thamani ya ndoa? Mimi nina moyo babu, sina jiwe, sawa eh? Naumia mimi unavyoniacha peke yangu, mimi nafanya kazi ya kubingilika bingilika peke yangu, wewe unakwenda kupakia vijike vyako na kumbatiwa kwenye na unalizika kabisa, umekaa kwa hihi. Sasa mimi nimemaliza. Welo wako nakwambia. Yaani uniletee hizo picha zako hapa. Hatutoelewana. Si ndio?
Bwana, huo sio mpango.
Umenielewa? Sasa nikukute huko umekumbatiwa. Nitamshusha huyo abiria wako, utanijua mimi taila. Nakwambia hivi, mimi na wewe nyayo kwa nyayo. Sasa welo wako mimi nitembee nikute umekumbatiwa. Wewe uweze ukanisumbua akili yangu. Mimi unaniacha hapa saa 11, kumbe unakumbatiwa na wanawake wengine huko. Unatumia kubebeshwa kabisa. Yaani mwanamke anakufanyia kabisa hivi hivi, mume wa mtu.
Nimeshachoka.
Na utachoka sana tu. Mimi naye mpaka tunakufa wote, tunazikwa wote, tunamka wote. Kama kuna pepo, tutaenda kukutana huko kesho kesho kutu.
Nakwambia mpaka pikipiki inagoma kuwaka.
Na isi wake ndio naongeza zangu ndani. Sitibu wewe.
Vipi mke wangu?
Ehe, wapi tena?
Kuna abiria kaniagiza mzigo mboga mboga zake hizi nini nampelekea nyumbani.
Hebu. Huyo abiria akakuagize nyama.
Ndio.
Tangawizi. Karoti. Jamani, nyanya. Hoho. Limao, mwanaume wewe. Ndio amekuagiza wewe abiria. Sikiliza, mimi nimechoka kula mabamia. Sawa eh? Yaani mimi nikibadilisha dagaa tena wa Mwanza mchanga tupu, yani tumbo kwangu ukikwangua hivi unakutana na mchanga. Kwa kweli hivyo vitu leo hapana. Hapana. Huyo malaya wako aliyokuagiza leo zamu yake kula dagaa.
Sikiliza mke wangu. Mimi nafanya kazi, umenielewa, ya bodaboda kama hivi. Hiyo huo mzigo mimi nimeagizwa. Sasa unavyosema leo anakula dagaa anakula nini wakati mzigo wa watu? Mimi natoa wapi hela kumnunulia tena hivyo vitu?
Kwa hiyo unavyoniona mimi mtoto mdogo sana, si ndio? Unaona nihisi mimi chizi niliugua? Eh? Yaani mimi mtoto umetumwa na malaya wako huko upeleke nyama, unakuja kuniambia mimi nimeagizwa. Umeagizwa kitu gani? We mzimu kaagizwa wewe.
Huyo malaya anatokea wapi? Yaani abiria wangu saizi kageuka kuwa malaya wangu. Oh, hizo itikadi sio. Alafu isitoshe, huwezi ukampangia mtu bajeti zake. Nimnunulie tembele wakati ana bajeti ya nyama.
Abiria gani anayeweza kukuagiza vitu vidogodogo? Eh? Karoti. Jamani, hoho, tangawizi, nyanya, nyama. Mwambie malaya wako leo zamu yake kula dagaa. Sawa?
Sikiliza mke wangu, hii ni kazi, umenielewa? Alafu huo wivu unaoleta mpaka kazini unakuwa unaniharibia kazi, umenielewa? Huyo abiria mimi kaniagiza hivyo vitu. Alafu saizi unaweza kuniambia, "Oh, malaya yako, malaya yako, malaya yako unatoka wapi?"
Kwa nini asingekuagiza tembele?
Kama kweli yeye huyo ni abiria wako, si ndio? Sio malaya wako. Ina maana asingekuagiza mabamia, asingekuagiza michicha. Haya minavu huko hakuna, matembele hakuna, mpaka akakuagize nyama. Wapo dagaa, kwa nini asikuagize leo nyama? Sasa kwa taarifa yako, mwambie malaya wako leo mimi naenda kula mimi nyama.
Sasa acha masiala bwana, acha masiala bwana.
Ah wewe. Ah ah. Wewe huwezi kuonyesha matembele kila siku mimi wewe.
Wewe. Aisee wanawake sijui tunawaokota tu, yaani wewe.
Kila siku bamia nyanya chungu. Yaani nyama nikibadilisha nyanya chungu.
Ah, msee mwanangu, yaani wewe mwanamke mimi bwana amenichosha tabia yani.
Nyama mimi nyanya chungu kweli? Haya amekuchosha hiyo mbona?
Sasa mimi natoa hela wapi sasa kwenda kununua hivyo vitu anachukua? Yaani muda wote ananiwazia ujinga tu. Ah.
Ngoja nani nikaiunge mume wangu uje ule ukirudi eh. Leo la tupu baba leo. Dada, shuka kwenye hiyo pikipiki.
Hivi wewe dada una akili kweli wewe? Nashukaje mimi kwenye hii pikipiki?
Ningekuwa chizi au unavyoona wewe nipo uchi. Taila mimi nina akili zangu timamu, unasemaje? Shuka kwenye hiyo pikipiki. We bwana, hebu mshushe malaya wako.
We dada, hivi mzima kweli wewe? Hivi we dada, nimelipa hela kwenye hii pikipiki unaniambia nishuke, nashukaje?
Yaani kifupi tu ninachokuambia mimi hivi, shuka kwenye hiyo pikipiki.
Kaka, huyu nani?
Wewe mke wangu.
Makubwa. Mambo yenu ya nyumbani kwenu mnakuja kuleta mpaka kwenye kazi. Hivi nyewe wazima kweli nyinyi?
Msinipandishe wazimu wangu wewe. Mwambie malaya wako ateremke kwenye hiyo pikipiki. Naomba msinipandishe kichaa changu. Shuka.
Kaka, hii pikipiki nimelipia. Naomba unilipe hela yangu. Wewe unafanya kazi ya bodaboda kumbe mkeo anakupangia abiria ya kubeba. Kaka, naomba hela yangu.